Masikini aye mwendo wake kinyonga.
Mawe atamindela.
Ah, oh, ah. Ngolongoni alelea maisha.
Masikini mama ahi
Mwendo wake kinyonga.
Wewe Kani vipi?
Kani, Kani, Kani mwanangu, chonde mwanangu Kani.
Wewe una matatizo gani?
Kani chonde baba, chonde.
Matatizo gani Kani? Eh?
Ni baba.
Majirani. Wewe Kani wewe.
Nini?
Majirani. Bwana mkubwa hodi.
Karibu.
Hodi bwana mkuu.
Karibu.
Mkuu hodi.
Ah, sawa. Sasa dada, hapa cha msingi tuwaite tu wakubwa.
Ndio. Ndio.
Ehe, alafu watakuja wao kuangalia, alafu tujue namna gani ya kufanya.
Ndio. Ya kufanya.
Namna gani ya kufanya. Sawa eh?
Eh.
Haya.
Aya, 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 shina mara jambo moja tu hapo eh. Shina bibi eh. Shina usiana shina mama yako. Shina kuota ndoto kuhusiana na mwanawe Kani eh. Sasa shina mtoto yule eh. Shina mambo ya kimezimu eh.
Ndio. Ndio.
Ah, sawa sawa. Sasa sinaoza yule mtoto sipo katikati ya msitu eh.
Ndio.
Natokwa na damu nyingi eh.
Eh.
Katika shina pua na mdomo eh.
Ndio.
Na shina takiririwa. Shina batiriwa matambiko na shina tibiriwa. Pia ifanye kazi kama shinafanya mimi katika shina mabandari yangu eh.
Eh, natakiwa naye atibie kama wewe.
Ndiyo maana yake.
Eh.
Sasa shida hii eh.
Eh.
Inasababishwa na mambo ya matambiko na mambo ya kimizimu eh.
Ndio.
Ni urithi kutoka kwa mababu na mababu eh. Sina kosa moja sinafanya baba yake na Kani eh.
Ndio.
Sina kataa kupokea, sina mambo ya kimila, sina mambo ya kijadi eh.
Eh. Ndio.
Ndio maana sina tabu hii inawakumba kina Kani pamoja na familia yenu.
Ndio.
Dada damu vata mkondo.
Ndio.
Kwa hiyo shida ndio hiyo mama yake. Aya, shishi mayolo, mambo mengine ataongea kiti.
Ndio.
Aya.
Aya.
Ehe, niambie. Wamekuja wakubwa hapa eh?
Ndio.
Ah, sawa. Cha msingi kama ambavyo wameongea, yule ana mambo ya kimizimu. Anatakiwa halisi mikoba.
Ndio.
Ila baba yake na Kani alifanya makosa kuto kupokea mikoba ya zamani. Kwa cha msingi hapa ni kuendelea kupambana, afanye kazi kama anayefanya mimi.
Sawa sawa. Kwa natakiwa atibie.
Ila sasa kuna tatizo moja katika ukoo wenu, mlidharau mila.
Ndio.
Ah, sasa baba yako mzazi.
Mm.
Unaweza kaenda.
Haya, asante.
Haya. Haya, karibu sana.
Ah, sadaka je?
Ah, kuhusu sadaka haina shida.
Haya.
Nenda baadaye tutajua namna gani ya kufanya.
Haya.
Haya, karibu sana eh.
Haya bwana mkuu.
Haya.
Jamani, tumtangulize mbele ya Bwana kwa kumwombea. Amen. Amen.
Kwa jina la Baba.
Amen.
Na la Mwana.
Amen.
Na la Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kama kuna majini toka.
Amen.
Kama kuna uchawi toka.
Amen.
Kama kuna husuda toka.
Amen.
Kama kuna majini toka.
Amen.
Kama kuna mapepo toka.
Amen.
Pepo toka.
Amen.
Pepo toka.
Amen.
Pepo toka.
Amen.
Majini toka.
Amen.
Pepo toka.
Amen. Mama Kani anaondoka. Wewe Kani wewe.
Kani rudi.
Ah, yule ni mwanangu rudi.
Makani. Makani atarudi kwa uwezo wa Bwana.
Ndio.
Ila Kani akisharudi, basi kama muna muda
Sasa si arudi. Sasa si asiporudi mida hii aliyoondoka hapa tunamkamatia wapi?
Tazidi kumuombea.
Ndio.
Na kwa uwezo wa Bwana atapona.
Haya. Haya, asante mama mchungaji.
Karibuni sana.
Sasa binti, vipi kijana wetu anaendeleaje?
Ajapo kidogo, anaendelea vizuri tu.
Najua. Sasa mimi kuna jambo nataka nikwambie. Unajua sisi binadamu tupo hawa, tupo wawili. Kuna wewe na kuna wewe ambaye ni nafsi yako. Sisi mashehe, sisi ndo tunajua matatizo ya hawa, matatizo yao. Mtazunguka sana mahospitalini, ila tiba ni kwa mashehe kama sisi.
Na mimi nataka mdogo wangu aweze kupona.
Sasa cha kufanya, mimi nataka nikuoe.
Unioe tena mimi shehe?
Sikiliza basi binti. Ili matatizo ya mdogo wako yaishe, mimi nitakusaidia. Yaani mimi nitakuwatibu bure mpaka kijana wetu atakuwa sawa.
Kwa hiyo ukinioa mimi mdogo wangu atapona. Sio nataka kuoa, nataka kuzini ndugu yangu.
Mimi ni imamu najulikana hapa mtaani. Sema kuna kitu nataka nikwambie. Kuna mama mchungaji.
Ndio.
Wana bwana anasifika sana. Hakikisha asijue. Nabii mkubwa yule mama asielewe chochote kinachoendelea. Mimi nitakusaidia.
Haya. Kwa nikiona wewe mimi mdogo wangu anaweza kapona.
Vipi shehe?
Safi.
Dada vipi? Safi. Kunaendelea nini hapa?
Mama mchungaji, huyu nilikuwa nampa mawaidha na nilikuwa namjulia hali ya mdogo wake.
Sawa, ndio najua kuhusu mdogo wake anaumwa, lakini ndo hapa. Si ni kwako nakujua?
Ndio.
Sasa kwa nini asiende kwenye ofisi yako?
Alikuwa ananielekeza juu ya kuweza kumsaidia mdogo wangu.
Mama mchungaji, naomba iwe siri.
Siri gani mimi na wewe shehe? Yaani nikufichie maovu kweli? Kama binti umempenda unatakiwa uende kwao ukajitambulishe.
Sawa mama mchungaji, nakuelewa.
Dada, kweli?
Tuwie radhi, tuwie radhi.
Umuogopi Yesu?